Welcome back. Let's now get into sports. It was all smiles at the Jomo Kenyatta International Airport Monday afternoon as the Kenyan stars in the just concluded World Cross Country Championship jetted back into the country. The national heroes and heroines produced a sterling show with Hellen Obiri and Beatrice Chebet bagging gold each in the senior women and junior women races, respectively.
Kitu yenye ilinisaidia ni discipline na perseverance na hard working peke yake because na Mungu, because ukiona venye hiyo course ilikuwa ngumu, lakini ni kuvumilia. Ethiopians hawakuwa rahisi. Saa hii mimi na prepare for Africa Junior Championship yenye inafanyika Ivory Coast. Niko among the team wenye wako camp saa hii. Alafu na prepare for races hata saa hii saa already sana I'm graduating to senior. Naenda kukimbia sasa All Africa Games na World Championship yenye itakuwa Doha.
The 5,000 meters world champion Hellen Obiri says the main reason she participated in the World Cross Country Championship is to prepare for the All Africa Games and World Championship later this year. Obiri, who is the only woman in history to win world titles in the indoor track, outdoor track and cross country, says her next focus is on defending her 5,000 meter title as at the IAAF, beg your pardon, World Championships in Doha in September.
Race ilikuwa mzuri na tukiangalia ilikuwa hard course, but nilijaribu mahali nilikuwa naweza. For me ilikuwa course ambayo sijawahi kimbia sababu ilikuwa na milima mingi, na kulingana na cross country na track, track haina barriers kama cross country. Tumepitia a lot of challenges kwa matope, kwa maji, milima, so it was very very hard course kuliko track. I think nilikuwa nimeenda sababu ya preparation, sababu nilikuwa naona World Championships ilikuwa mwezi wa 10, so nikaonelea ni vizuri sababu itanipatia uzoefu ya kukimbia the hard course, na ambayo nimefurahia sana sababu nipata uzoefu hiyo. I think next now I'm looking to retain my title in World Championships. From there maybe, yeah.